Inasema inakwenda kuboresha mazingira ya sanaa na michezo nchini. Mkipeleka mbunge wa aina ya Tarimba Abbas, mnakwenda kuisaidia serikali kupata ushauri bora wa namna gani ya kuboresha mazingira bora ya sanaa na burudani nchini.
Kwa mambo tulia basi na wewe.
Ndugu zangu, Kinondoni wanakaa wananchi wa hali zote, wenye kipato cha juu, wenye kipato cha kati na wenye kipato cha chini. Ndugu yetu Tarimba Abbas anatokana na jamii yenye vipato vyote, atakuwa ni sauti ya kweli ya watu hapa. Sasa ninaomba ndugu yetu Tarimba Abbas, uwezo wake tunaujua, sifa zake tunazijua, weledi wake tunaujua, ushiriki wake katika maendeleo ya taifa hili tunaujua, mapenzi yake kwa Watanzania wenzake tunayajua. Hatuna mashaka, mkimchagua ndugu yetu Tarimba Abbas mtapata mwakilishi wa kweli, msimamizi wa kweli wa serikali na mtu ambaye atatunga sheria kwa niaba yenu zenye tija, kwa sababu anawafahamu. Na ndugu zangu, watu wa Kinondoni, kazi za mbunge ni tatu kwa mujibu wa sheria. Kazi ya kwanza, kutunga sheria. Kazi ya pili, kuwakilisha wananchi waliomchagua. Kazi ya tatu, kuisimamia serikali. Ndugu yangu Tarimba Abbas, naomba uje hapa uzungumze na wana Kinondoni, kisha mimi nitakuja kunadi baada ya maelezo yako. Asanteni sana.
Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuwepo hapa jioni ya leo ili tuweze kuzungumza mambo ambayo yanahusu Kinondoni yetu. Tunataka tuzungumze mambo yanayotugusa sisi wana Kinondoni. Kwa hali hiyo, kwanza nimshukuru mwenyekiti wa vijana kwa maelezo yote ambayo amewaeleza, maelezo ambayo yanajenga msingi mkubwa wa kwa nini mimi nimesimama hapa. Kwanza naomba nirudie, huu ni mkutano wa uchaguzi. Tuko katika kipindi cha uchaguzi. Chama cha Mapinduzi kimenisimamisha mimi ndugu yenu Tarimba kuja kwenu kuwaomba ridhaa yenu popote pale mlipo katika jimbo la Kinondoni, kwamba mie nawaomba mnipe kura siku ya tarehe 28 ili niweze kuwa mbunge wenu. Nina sababu nyingi sana ambazo zilinipelekea kuja kuomba nafasi hii. Kwanza nataka niwaambie, katika miaka mingi iliyopita Mwenyezi Mungu ametupa faraja wa Tanzania kutupatia rais ambaye kwa mara ya kwanza katika nchi hii ameweza kusimama akatuambia kwamba Tanzania hii ni nchi tajiri. Huo ni ushupavu mkubwa sana. Hivyo sababu ya kwanza ni kumuunga mkono rais mshupavu kama hivi Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lazima apate wasaidizi shupavu kama yeye. Na mimi Tarimba, mimi ni mtu shupavu, ni mtu mwenye usongo wa maendeleo, ni mtu mwenye kupenda watu, ni mtu ambaye niko tayari kutumwa na nikatumika kwa manufaa ya wananchi wenzangu. Na ndio maana napenda sana kuitwa mtumishi. Mimi sitaki kuwa mheshimiwa. Kama vile ambavyo tuna watumishi wa Mungu, watumishi wa serikali, watumishi wa umma, sasa tunakwenda kuwa watumishi wa watu. Tarimba anakwenda kuwa mtumishi wa watu. Na kwa sababu hiyo, sababu ya pili, nataka nikatoe mchango wangu kwa karibu zaidi kwa Mheshimiwa Rais na kwa wananchi wa Kinondoni pamoja na Watanzania wengine wote. Nataka tuweke alama ya mbunge Tarimba kuonyesha kwamba huyu mtu alichelewa kuomba ubunge tangu mwaka 2005. Kinondoni tunajua tuna changamoto nyingi sana.
Na kwa hali hiyo nataka niwaambie wana Kinondoni, kwa kushirikiana na madiwani ambao nitawaombea kura za kishindo kwenye kata zote, niende nikashirikiane nao pamoja na kushirikiana na wananchi kutafuta majawabu ya changamoto za msingi kabisa zinazogusa maisha yetu wana Kinondoni. Mimi ni mwanasiasa, lakini sitafanya siasa pale linapokuja swala la kuwatumikia wananchi. Sitaki longolongo, kama vile chama changu kilivyo, kama vile rais wangu alivyo, watu wa kweli. Tarimba anajumuika na watu wa kweli na kwenda kuwatumikia. Nataka nihakikishe vile vile kwamba katika kipindi cha miaka 5 ijayo ya mheshimiwa, kwa sababu nataka niwaambie hii ngoma hii miaka 5 inayokuja inakwenda kuwa chini ya jemedari wetu, rais mpendwa wetu John Pombe Magufuli. Ametuambia miaka 5 inayokuja itakuwa ni ya neema zaidi. Miaka 5 kwa Magufuli, miaka 5. Sasa nataka niwahakikishie kwa kushirikiana na rais wetu, nataka tuendelee kuifanya Kinondoni inaendelea kupata haki, no, kupata hadhi stahiki ya kuwa mahali bora pa kuishi sisi wana Kinondoni, lakini wengine wote wanaotaka kuja kuishi Kinondoni waweze kufaidi matunda ya Kinondoni. Tunajua 60% ya wakazi wa Kinondoni wengi wao wanaishi katika maeneo ambayo sio rasmi, Waingereza wanaita squatters. Watu hawana uhakika na maisha yao. Mito ikileta maji mengi wakati wa mvua, mafuriko hayatoki nyumbani kwao, hasara zimekuwa ni kubwa, maisha yamekuwa hayana uhakika. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeligusa kwa uhakika kabisa swala la Kinondoni linalohusu mafuriko na maeneo ambayo sio rasmi. Wakati nikiwa diwani Hananasifu yalitugusa haya. Hivyo mimi siendi kuwa najifunza, nimeyatenda kwa mafanikio. Tunakwenda kuishauri serikali yetu kama ilivyo katika ilani, maeneo yale ya mabondeni, maeneo ambayo sio rasmi, tunataka yaende kurasimishwa. Tunataka nyumba zile zipate hati kama vile nyumba zilizopimwa. Maana yake maeneo hayo sasa yanakwenda kuwa rasmi. CCM oye! Huwezi ukamkuta mpinzani akazungumzia swala kama hilo mpaka uje CCM. Na ndio maana nataka niwaambieni kitu kimoja. Sisi Chama cha Mapinduzi tumeapa na kujipambanua kwamba tunataka tushughulike na maisha ya watu na hasa wanyonge. Rais wetu amejipambanua hivyo. Sisi wafuasi wake ambao tunataka tumsaidie, tuna ushupavu wa kutosha kusimama na kusema Kinondoni inakwenda kubadilika. Tunajua maeneo yaliyo na matatizo, Kigogo, Mzimuni, Magomeni, Hananasifu nakotoka, Ndugumi, Mwananyamala, Makumbusho, Tandale na hata katika maeneo mengine yaliyobakia kuna changamoto ya mito Ng'ombe, kuna mto unaitwa Msimbazi, Kibangu. Tunakwenda kushughulika nayo matatizo haya. Ndugu yangu Mtulia amejitahidi sana kwenye mto Ng'ombe, juhudi zake nimezipenda. Tunakwenda kuendeleza juhudi zile. Mungu akijalia, ndani ya miaka miwili mitatu tukisimama tuone, naam, Wananchi wa Kinondoni sasa wanaweza wakaishi kwa amani. Siri kwa vijana, tunataka vijana nao wachangamkie mikopo, tufanye kazi ya kujiajiri, lakini tuanze kuajiri katika zile ajira ambazo Mheshimiwa Rais amezitangaza milioni 6, kuhakikisha kwamba vijana wanakamata barabara uchumi wa taifa hili, na hilo linawezekana. Vijana mpo? Vijana msikae nyuma, wakati umefika. Magufuli yuko madarakani, tutumie sana huruma zake katika kuhakikisha maisha ya vijana yanabadilika. Tutagusa ile maeneo ya elimu. Nataka niwaambie nilivyokuwa Hananasifu, nimethubutu kuanza kujenga sekondari. Azma yangu katika kipindi cha miaka 5 inayokuja, tunataka Hananasifu ipate shule za wananchi za high school angalau 2. Vijana wetu wakitoka secondary school waende high school. Najua hospitali yetu ya Mwananyamala imelalamikiwa sana. Najua wananchi wana malalamiko yao, tunakwenda kuyapatia ufumbuzi na majawabu malalamiko yale. Tunatambua kwamba tunahitaji wananchi wetu wapate kimbilio. Kimbilio ni kwa Rais John Pombe Magufuli na serikali yake. Na sisi au mimi Tarimba kama Tarimba, nataka niwathibitishie ndugu zangu kwamba yote ambayo tumeyaeleza na mengine mengi ambayo sitasema katika mkutano huu, nitakuja kuyasema kwenye kila kata, kwa sababu kila kata ina changamoto zake. Sitautumia ubunge wangu, Mungu akinijalia, mkinichagua, kama cheo, hapana. Nitautumia ubunge kama taasisi. Kutakuwa na ofisi ya mbunge itakayokuwa na watu watakaonisaidia kufanya kazi, na ofisi ile itakuwa wazi kwa wananchi wote wakati wowote. Hata kama nikiwa Dodoma au katika safari nyingine, ofisi itafanya kazi. Mambo hayatasimama, kazi zitaendelea. Mwisho, naomba niwaambie kwamba tutegemee mambo mazuri. Miaka 5 inayokuja chini ya Rais Magufuli, chini ya Rais Magufuli kuna mambo mazito sana aliyoyafanya ambayo mwenyekiti ameeleza. Kama aliweza kufanya mambo yale miaka 5 ambayo mengine hayajafanyika tangu historia ya nchi hii. Hatuwabezi viongozi wetu waliopita, hapana. Tunaangalia kasi, swala la kasi na swala la umadhubuti tunampata kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Na kwa hali hiyo, na mimi kwa nafasi yangu naomba niwaombe wana Kinondoni, na hili nawaombeni sana sana. Sina sababu ya kupiga magoti kwa sababu nawafahamu wana Kinondoni ni wasikivu. Naombeni tumsapoti rais wetu John Pombe Magufuli, tumpe kura nyingi sana. Naombeni tumpe kura nyingi sana John Pombe Magufuli. Uchaguzi uliopita tulimpa 42%. Hakutuacha. Pamoja na kwamba tulimpa kura 42%, hakutuacha. Dar es Salaam kaitengeneza sana. Je, tukimpa 90% mpaka 100, Dar es Salaam itakuwaje? Nawaombeni sana ndugu zangu, ili niweze kuwa na nguvu ya kufanya kazi kwa uthabiti kabisa. John Pombe Magufuli, Apate kura nyingi sana kutoka Kinondoni. Tuongoze Kinondoni na hilo tunaliweza. Naomba vile vile muwape kura nyingi sana madiwani wetu, watakuja mtawaona. Kinondoni, Hananasifu, Mwananyamala, Makumbusho, Makumbusho mpo? Tunataka kura nyingi sana kule Mwananyamala. Kuna mtu anaitwa, mnamuita Mwamba Songoro, tunataka kura nyingi sana. Kigogo, Kijitonyama na maeneo mengine yote ya kata yetu. Mwisho, kwa upole kabisa na unyenyekevu mkubwa, naomba mnipatie kura nyingi, mimi ndugu yenu, jamaa yenu, rafiki yenu, mwana michezo mwenzenu, mtoto wa Kinondoni mwenzenu. Kuna wakati pia nakuwa muuni wa Kinondoni, kwa wale wauni wenzangu wa Kinondoni, kwa wale washikaji mwenzenu wa Kinondoni, naomba mnichague ili sasa tukaitumikie na tuipate Kinondoni tuitakayo.